We're also streaming on standardmedia.co.ke and on our YouTube channels as well. Talk to us across our social media platforms at KTN News KE, at Dennis Aseto. Hashtag is Weekend Prime, and we go straight to our top story tonight. Deputy President Rigathi Gachagua has escalated his attacks against the ruling Kenya Kwanza coalition, holding roadside rallies where he attacked his rivals, especially in Mount Kenya. Gachagua, who held several rallies in Kiambu County, maintained that he will not be intimidated into silence. His allies have threatened to expose leaders behind the alleged plan to impeach the deputy president. KTN's senior political affairs reporter, Daniel Kariuki, opens our coverage with that report.
Deputy President Rigathi Gachagua is not backing down anytime soon. The DP was in Limuru constituency, Kiambu County, and here he escalated the political war targeting his boss, President William Ruto, and his allies. The deputy president's allies went all out war against those planning Gachagua's political downfall.
Sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order. Ndio hao ambao wanataka kumsambaratisha warudi hapa kwa mlima, waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameshindwa na maziwa na kahawa na majani chai.
Hata wale viongozi wengine tusipigane, sisi ni kitu kimoja. Sisi watu wa Mlima Kenya hatutaki mtu yoyote kugawa sisi, ati Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali.
Accompanied by a section of MPs from Kiambu County, the leaders have called for respect for Kenya's number 2 in command.
Tulijua jana wamekutoa kwa WhatsApp group, tulijua jana wamekutoa kwa diary ya president, tulijua jana budget yako imekatwa, tulijua jana watu wanakuita majina mbaya mbaya.
Umeguza mlima. Ndio, ukiguza Riggy umeguza mlima. Na mimi nimesema vile alisema jana, umeona kwa TV, umeongea kweli, ni tatizo gani?
Gachagua and his allies say some Mount Kenya leaders are being used to split the region. DP Gachagua calling on leaders to stop politicking and work for Kenyans.
Na tunataka kuambia nyinyi, even if you want to do mental torture on our son, this region, a 8 million population vote, we are behind this man. He is the senior most leader in Mount Kenya.
Sisi tumetoka uchaguzi mwaka 2 uliopita na tumesema ya kwamba wananchi hawa hawataki siasa, wanataka kufanyiwa kazi. Kwa hivyo tunauliza viongozi wetu wote wale walichaguliwa, tufanyie wananchi kazi.
DP has been on a charm offensive as he seeks to consolidate his populace backyard of Mount Kenya region. Daniel Kariuki, KTN News.
Meanwhile, Deputy President Rigathi Gachagua has come and